Karibu kuitazama safari nzima ya kumtafuta mkali wa jiko wa msimu wa 4.
Leo tunaenda kuitazama show ambayo ni ya kiutu uzima, show ya kibabe, show ya machef ambao kila mmoja na quality, ubora wa hali ya juu. Majaji wao nao pia wana changamoto yao kwa sababu wamekutana na watu ambao wamefikia level nzuri na wana quality nzuri. Sasa bana, nataka nikuwaletee kwanza hapa mbele yako watu ambao wameingia kwenye semifinals, alafu mambo mengine yatafuata. Kutokea Nairobi, Kenya, mshiriki wa kwanza anaitwa Chef Pierre. Tunaweza tukampigia makofi mimi na wewe ambao unatazama Mkali wa Jiko.
Tulikuwa wengi tukianza, tumebakia watu watatu, kumaanisha wale watu wana uwezo tayari na kila mtu amepambana vile ambavyo inawezekana. Sababu mimi naona wale they are very talented, so going forward to the semifinals ni kila mtu kivyake. Tunasema may the best man win, but hakuna ku underestimate yoyote because everyone there is talented, eh? So there ni kuenda tu focus, na mimi nawatakia kila la heri pia wao wapambane, but haitakuwa rahisi. Hiyo ndo nawaambia.
Chef Pierre ana represent 254 Nairobi, Kenya, lakini kutokea visiwa vya Zanzibar Chef Maulid Maulid. Yayo.
Katika washiriki ambao tumeingia nao semifinal ni watu makini, ni watu ambao creativity yao very high, kwamba chochote ukiingia na jikoni chochote kinaweza kikatokea yani. Ni watu sio kubahatisha.
Bwana, karata ya mshindi wa msimu uliopita ilishikiliwa na mwakilishi kutoka Dar es Salaam. Pia katika msimu huu wa 4, mtu ambaye ameingia kwenye semifinal anatokea pia Dar es Salaam, Jamal kutokea Dar es Salaam.
Kikubwa kwanza namshukuru sana Mungu kwa kunisaidia nimefika hatua hii ya nusu finali, kwa sababu kazi ilikuwa sio rahisi. Kuanzia mwanzo nyinyi wenyewe mmeona show ilikuwa ni ngumu, ushindani ulikuwa ni mkubwa.
Bwana, hawa watatu ndio wameingia kwenye semifinal. Kati ya hawa watatu ni wawili tu wanatakiwa kuingia kwenye finali. Mmoja kati ya hawa anatakiwa kuwaachia nafasi wenzake. Ukiingia kwenye Instagram page yetu Mkali wa Jiko, kuna posti za washiriki wote hawa watatu na majina yao, na kuna namba pale 1 2 3, kwa maana ya mshiriki wa kwanza jina lake na mpaka watatu. Mimi na wewe tucheze game yetu. Unadhani nani ambaye atakayeweza kupata nafasi ya kuingia na unadhani nani atatoka? Watu watatu watakaoweza kupatia wa mwanzo kucomment baada ya mashindano haya, mimi nitawapa zawadi yao. Sasa bwana, judges ni wale wale tu, Chief Judge Zainabu Isa na Chef Chinja Chinja kama mnavyomuita lakini namuita Chef Abubakari. Hawa ndio watu ambao leo wanashikilia usukani wa kuhakikisha finalist wanaopatikana hapa ni watu ambao wa maana. Big shout out kwa Said Salim Bakhresa and Company Limited, Asas Dairies, Orex Energies, Bagamoyo Sugar, Swahili Rice, Golden Fork na Ecstasy Spices. Mimi naitwa Main Chef Jivas. Karibu enjoy show.
Mkali wa Jiko msimu wa 4 ni zamu yako.
Hongereni sana kwa kufika top 3. Na safari ilikuwa ni ngumu, we can declare that kama majaji wenu, lakini along the way mlikuwa mkijifunza na kusikiliza na mpaka leo mko hapa. So maintain hiyo desturi, and then leo ni siku ya muhimu sana kwa kila mmoja wenu. You made it to the semi-final. Macho yetu tunaangalia kwenye finali. There's only gonna be one winner. Okay? So leo tutakuwa na task as usual. Chef, karibu.
Asante. Kwanza hongereni sana. Pili hongereni sana kwa kupendeza. Okay, shusheni kidogo pressure. Task yetu ya leo tutafanya starter. Sawa? Alafu later on tutaeleza kitu kingine kinachofuata, lakini kwa sasa hivi task iliyokuwepo tutafanya starter. Kabla kuieleza, pale gengeni kuna mahitaji yote ambayo yanapatikana kwa hiyo starter ambayo tumeipanga. Gengeni utaenda mara moja, utakusanya kila unachokihitaji, depends na starter yako unayotaka kuitengeneza. Utachukua kila kitu chako, utakuja, utaanza kama utaratibu wetu ulivyo. Kuchukua vyombo utachukua muda wote unaotaka, lakini make sure gengeni unaenda mara moja. Naombeni mnisikilize. Starter yetu tutatengeneza chicken nachos. Kuna protein ya chicken iko pale, Tutahitaji guacamole, tutahitaji tomato salsa, tutahitaji na sour cream ili chicken nachos itimie as a dish. Mahitaji yote yapo gengeni. Chief Judge atakapohesabu 1 mpaka 3, zoezi litakuwa limeanza na tutafanya kwa dakika 25.
Okay, mshasikia menu ya leo ni starter ambayo ni chicken nacho. Sawa, this is a Mexican food, kwa hiyo kuna tortilla pale, chicken, tunataka guacamole na salsa with sour cream.
So ubunifu uko chini yenu.
Ubunifu ni upo chini yenu kutengeneza hiyo starter. Na as we go on, mpaka sasa hivi mshajua kutengeneza different menus and everything. You have to be familiar now with international cuisine. Okay? So we are giving you slowly slowly. Sawa? So tutahesabu 1 mpaka 3, then tutaanza. Gengeni mara moja, make sure you take your time kuchukua kila kitu unachohitaji. Sawa? 1, 2, 3. Leo ni semi-final, so there is a lot of surprises coming. Sawa? The one ambaye atatengeneza the best nachos ataingia straight to the finale. So make sure your chicken nachos is perfect. Okay?
Yes, chef.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, and stop, stop.
Naiona nazari. Zima majiko.
Okay. We are done with task 1. Tumetaka mfanye starter, okay? Everyone amekamilisha kwa wakati, though mlikuwa mnakimbizana kweli kweli. The task was very easy, 20 minutes mngeweza kumaliza. Now tutaangalia presentation and taste.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
Empowered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku.
Kamua, kamua, kamua. Kamua.
Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Habari yako mgosi?
Asante nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka.
Usijali. Hiyo tu.
Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga ngano kilo 5.
Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Asante mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Okay, Pierre, please. Na marinate vipi chicken?
Chicken nime marinate Indian style. Nimetumia turmeric, chili powder, nikatumia cumin, a little bit of paprika, salt and black pepper. Halafu kwenye sour cream nikatumia the cream, nika add a little bit of natural yogurt juu ya ile sourness yake, nikaongeza chumvi tuongeza the tartness in the sauce. Alafu nikaongeza mint kidogo, sikuwe plain vile.
Hii salsa uli season?
Salsa niliseason na salt, pepper na lemon.
Kwenye kuku kuna yogurt? Kwenye kuku uliweka yogurt?
Niliweka yogurt, yeah.
Hapa hakuna sawa. Ile hakuweka lime au vinegar ile.
Nilitumia natural yogurt ndo niliweka, alafu nikamix na cream.
But ile yogurt uliyotumia ni kwamba haiko sawa. Okay.
Asante.
Karibu.
Maulid?
Kuku limarinate na nini?
Kuku ni marinate na salt, black pepper, little bit of lime juice
Okay.
na garlic paste.
Paste. Sawa. Comment yangu itakuja baadaye.
Asante. Did you taste your guacamole?
Yes.
Kuku umeunga na kitu gani?
Garlic, lime juice, paprika kidogo, garlic
Paprika. Okay.
na chumvi.
Okay. Ile tomato sour cream umeipata ile sour cream yenyewe inasikika
Yeah.
Asante.
sawa, ina ndimu.
Thank you, chef.
Okay. Kuku paprika imekuwa kama unaisikia. Sijui uliweka juu alafu uka grill, yaani ukiila unasikia paprika kabla. Alafu guacamole na tomato salsa umeziunga, ndimu imekuwa inasikika kuliko chumvi.
Na pilipili manga pia. It was not.
Yeah.
Asante.
Okay. In the overall. Eh?
Okay, tumetest your starters. Na leo starter aliyotaka muitengeneze ni Chef Abubakar. So nitaanza na Jamal. Jamal, please njoo mbele. Okay? Wakati tunatembelea sahani yako, umeweka vizuri. It was supposed to be like that, rough. Sawa. The sour cream was perfect. Ni kweli sour cream ilikuwa inasikika vizuri. The only thing ambacho kilikuwa kina miss ni seasoning kwenye guacamole and salsa. Your chicken tastes nice, though chef hapa alikuwa na concern yake kuhusu paprika. Okay? Now go back please. Maulid, come forward. Leo tumetaka mtengeneze chicken nachos. Were you familiar with it before hapa?
Hapana.
Okay. Your chicken was okay, though you are the one who made it to a strip. That's how chef wanted it to look. Okay? And the cream, you're the only one ulioiweka juu. Wengine wote wali separate. It's exactly how chef wanted it to be. Okay? Now go back. Pierre, your chicken was amazing.
Thank you.
The guacamole and the salsa was perfect. Kitu kimoja ambacho tumeona kina miss is kwenye cream yako. Ilikosa uchachu. Sawa eh?
Unajua ulitarajia ile yogurt, ile cooking yogurt, lakini ile sio ile ya upishi. Yogurt hizi ni za kwa maana haijapata ile flavor ya sawa.
Ni drinking yogurt. Please go back. As you are cooking, niliwaambia kwamba katika hii task ya kwanza, one of you ataenda straight to the finale and two will remain kucompete kutafuta nafasi ya kuingia finali. Okay? So, mshiriki ambaye amescore perfectly according to Chef Abubakar, the way alivyotaka nachos iwe. It's Maulid. Congratulations, Maulid, you are straight to the finale.
The salsa, ndio maana sikutaka kujudge dish yako. The salsa was Perfect ile yani ile salsa ya mango salsa, guacamole ilikuwa inasikika kabisa.
Exactly the taste.
Wakati unaweka sour cream, nimekuona ulisita kuiweka juu. Lakini baadaye ukasema okay, acha niombe Mungu niiweke. Na ndio ilikuwa perfect kabisa, ilitakiwa ikae juu. Kuweka pembeni sio kosa, lakini dish ambayo tulikuwa tunaihitaji iwe vile.
So Maulid, congratulations, you go and rest now. The two gentlemen go back to your station.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
And powered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Habari yako mgosi?
Asante nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka.
Usijali. Hiyo tu.
Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga ngano kilo 5.
Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Asante mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Bwana, taski number 1, taski ya kwanza imeshamalizika na mshindi ambaye amepita direct kwenye finali huyu ni anatokea Zanzibar visiwani huko bwana. Jamaa anaitwa Maulid, Chef Maulid tayari amequalify kuingia kwenye finals za season ya 4 Mkali wa Jiko. Hii taski ya pili inamhitaji mtu mmoja kati ya wawili waliobaki, 254 na 255, kwa maana ya Chef Pierre na Chef Jamal. Hawa bwana mmoja wao anatakiwa ndio aingie akakutane na Maulid kule sasa kwenye finali. Bwana wazee wangu, mambo vipi kwanza?
Poa poa.
Hongera kwa kazi ambayo ilifanyika mwanzo.
Shukrani.
Kwema mzee wangu.
Kama kawa.
Bwana, dakika hizi chache ambazo tunasubiri majaji warudi kwa ajili ya kuwapa nyie taski inayofuata, nafikiri mmejipanga vizuri. As long as kwamba nyie wote ni mashefu na ni mashefu bora, natarajia kukuta kwenye taski hii ushindani ambao uko fair, ushindani wenye ubora zaidi.
Kweli.
Nini ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye akili yako wakati tunamsubiria sasa Chief Judge pamoja na Sheikh Abubakari kuwapa taski?
Kwa akili zangu sasa nafikiria tu kukubali raundi ya kwanza imeisha, raundi ya pili ndio hii. Hiyo ndio pekee nafikiria sasa hizi. Raundi ya pili na finali. Hiyo ndio pekee kwa akili sasa hizi.
Jamal.
Kwa upande wangu mimi najiona tayari mpaka kufika level ya watu watatu, tayari najiona ni mshindi. So naweza nikasema kwamba sina wasiwasi. Yeah, so nitafanya my best.
Wana Dar es Salaam wanakutazama sasa hivi. Unajua kombe la mwaka jana limeshikiliwa, limebaki Dar es Salaam.
Yeah.
Na wewe ndio mtu ambaye umebaki hapa unaipigania Dar es Salaam. Kwa niaba ya wana Dar es Salaam una lipi la kuambia kabla tujaanza task ya pili?
Kwa wakazi wa Dar es Salaam mimi nawaambia kwamba mimi Jamal ambaye na represent Dar es Salaam sasa, obviously ninapambana kadri ya uwezo wangu kombe liweze kubaki Dar. Lakini na wao wenyewe wanaona ushindani ulivyo hapa tofauti na muda wote, lakini haimaanishi nimekuja kushindwa au nimekata tamaa.
So ni vita.
Haimaanishi kwamba ameshindwa au amekata tamaa. Hata mimi pia naamini kabisa kwamba hao wote ni wazuri, ni watu ambao wanajua wanachokifanya, wanalijua jiko kimsingi. Training ambazo zimetolewa toka wanafika siku ya kwanza, ukiangalia task ambazo wameattend za group, za zile za couple, za mtu mmoja mmoja, wamekuwa bora sana, na hawa ni watu ambao wametoka huko nyuma, walikuwa wanafanya hii career. Sasa kitakachofuata hapa ni moto utaendelea kuwaka.
Yeah.
Chief Judge Zainab Isa pamoja na Chef Abubakar wanaendelea kuandaa task ya pili. Wewe unatazama Mkali wa Jiko hapo hapo, usiondoke. Hatujamaliza shughuli hii, bado mbichi kabisa. Ila uzuri tu ni kwamba tayari tushafahamu Maulid Maulid kutokea Zanzibar amequalify kuingia kwenye finals. Anafuata nani? Wanaotakiwa ni wawili. Ndugu yangu hapa PL 254, hapa ndugu yangu hapa Jamal 255 kutoka Dar es Salaam. Hiyo ni kazi ambayo mimi na tuendelee kupiga story sasa bana kwenye Instagram yetu hapo hapo kwenye Mkali wa Jiko. Mimi naitwa Main Chef Jivas. Niko live pia official Jivas Instagram. Tuendelee kucheki hapo, tuchat.
Now we can start. Sawa, mmeshapumua, the 5 minutes is over. Now we are going straight to the task. The next task is to create a dessert of your choice. Sawa? Dakika 30, tena gengeni mara moja tu. Ukirudi hapa unaanza preparation. Sawa? Vyombo mtavikuta viko hapa, you can go back muda wowote.
Create dessert yoyote, dessert unayojua wewe, dessert yoyote unayojua wewe, unaweza ukabake, unaweza ukafry, whatever unavyojua wewe. Kusanya kila unachoona hichi kiko sawa kwa dessert yako, ututengenezee portion moja.
Remember, this is a semi-final. There's only one chance ya mmoja wenu kwenda kwenye finali. So make sure you bake, you cook, you fry, whatever, the best dessert of your life. 1, 2, 3.
All the best.
All the best.
5 minutes. You can still make it here. Okay?
Yeah.
You can still make it. That only takes 2 minutes. Tatu mimina maji. 3 minutes. Usipungue mpaka hiyo green. You have 2 minutes hivi. Sawa. Yeah. You have 30 seconds. Sawa.
Sawa.
Check it now. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, and stop. Okay, now we want to see your presentation and taste.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
Empowered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku.
Kamua, kamua, kamua. Kamua.
Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Habari yako mgosi?
Asante nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka.
Usijali. Hiyo tu.
Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga ngano kilo 5.
Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Alright. Pierre, naomba sahani yako. Umetengeneza dessert gani?
Nilikuwa nataka kutengeneza chocolate tartlet ika backfire, nikatengeneza waffle iko na chocolate mousse na hizi the raspberry compote na the fresh raspberries.
Okay. Okay. Hii chocolate umeitengenezaje?
Chocolate nilikuwa nimemelt chocolate kwanza, ile ya kwanza nikitengeneza the first dessert. So I just added cream, nikarudisha kwa moto kiasi, nikaikoroga na ikuwe complete.
Kwenye filling ndani yake kuna nini na nini?
Kwenye waffle nimeweka a little bit of vanilla, sugar na eggs na the self raising flour na strawberries na the mixture of raspberries too.
Okay. Okay.
Thank you.
Welcome.
Jamal. Umetengeneza dessert gani?
Leo nimetengeneza soft kisheti ambayo nimeikoti na orange syrup, then nikaikoti tena na chocolate orange sauce pamoja na garnish ya strawberries na sauce ya syrup kwa juu na icing sugar.
Na hii ya juu ni nini? Icing sugar.
Naam? Yeah, icing sugar.
Unasema soft kisheti.
Ndio.
Okay. Orange uliwekea wapi?
Orange niliweka kwenye chocolate nimeweka na kwenye syrup pia nimeweka.
Okay. Juu yake haujaweka?
Juu yake sijaweka orange.
Miski.
Thank you. Okay, tayari nimeangalia presentation and the taste. Before hatujaenda kuangalia marks, there's one thing I would like to address. Pierre, I don't know what happened. For the first time, I'm seeing you panic to your highest level. Seriously. But I'm going to give you one thing. It did not stop you. Ulihangaika mara ya kwanza ilifail, mara ya pili imefail, but you still made it. And your pancake is cooked. So we'll take a break and then tutakuja for judgment. Tumepitia plate zenu, we saw your presentation, tumeonja sahani ya kila mmoja wenu. Before nilikwambia Pierre, like you had a most difficult time kwenye set yako. Sijui mara ya kwanza ulitaka ku create nini before you decided to make the, okay, your waffles. But then waffle imeiva. Kinachotazamwa now the taste and presentation. Sawa? The hard part is over. Like tumepata dessert kwenye sahani. Okay? Coming to you, Jamal. Umesema umetengeneza soft visheti. With what inside? Orange and chocolate. Yeah. We tasted. Chef amepata taste nzuri ya orange and the chocolate. And the visheti was soft. So now, coming to Pierre. We wanted to check your presentation and the taste kwa sababu you had difficult time, but you made it through. Your presentation for me was a bit rough kwa sababu chocolate ilikatika and that raspberry pia, it was nice, but then ulivyochanganya raspberry and chocolate, it got mixed up. And for the semi-final, you are cooking for your last session before going to the finale. I think you had more chance of making something better than that. Jamal, your presentation was nice. The color combo was good. The way you put visheti vyako looks presentable and the taste was good. So now only one is going to go through. Unfortunately, Pierre, you're leaving and you're not going through. So Jamal, congratulations to make it to the final.
Round ya kwanza nilitaka kutengeneza chocolate tartlet, but kuweka kwenye bowl pale chocolate ikajaribu kuitoa ikakataa, ikakwama, nikawa sikuwa nimefanya kitu vizuri, na muda ulikuwa umebaki I think dakika 10. Angalia zile dakika 10 siwezi simama hivyo bila kupatiana chochote. Nikaamua nifanye waffle cause hizo ndo vitu ambavyo nilikuwa nazo. Nikaamua nichangamkie na nikafanya hiyo. Nashukuru Mungu nimeweza kupatiana sahani yangu kama haiko empty.
Jamal, next week is the finale. Utakutana na Maulid.
Maulid.
I need you to be as calm as you were today. The finale Sio kitu cha mzaha. You've been through so much to be here. Na ni kwamba vitu vingi sana mmepitia. And this today was not the first time to make all these dishes.
Sure.
And we're giving you 30 minutes for a dessert. So sitarajii kuona panic or anything because mpaka mlipofika hapa, what are you panicking for? How many stuff you've been through? Vitu vingapi mmepitia? Why are you panicking now?
Nimeenda kwenye finali ya Mkali wa Jiko. Inamaanisha lolote litakalotokea, yani mimi tayari ni master chef. Yani wa box, sijui master chef, labda master chef. Anyway, lakini mimi ni hivyo bingwa sana, yani najikubali sana. Hata inayokuja I think nitakuwa relaxed mara 100 zaidi kwa sababu nishaona tayari nishashinda. Unajua eh? Kwa sidhani kama kuna kitu ambacho kitanionyesha kwamba nimeshindwa tena. So it's okay.
Usually before hujatoa task huwa tunashirikiana mimi na Chef Abubakar kujua task gani ya kuwapa kutokana na kiwango washiriki walivyofikia. Then after ku create task tunaandaa sasa mahitaji ambayo tunajua mahitaji haya yanaweza kutoa dish zaidi ya 10 mpaka 15. So it's like we are playing with their mind. Na leo ni kitu hicho hicho, ni kwamba tulishirikiana tukaulizana, okay, baada ya last week kuwapa kitu ambacho kilikuwa very challenge for them. Hii ni semi final. Kitu gani ambacho nataka kukiona kwao? Honestly, leo tulitaka kuona kwao ni creativity, kutokata tamaa, kujiongeza zaidi. So tumewapa dish ambayo they've never cooked kabisa kwenye mashindano. For the first time tumeanza kuwapa international cuisine ambayo tulianza na Mexican food. And kila mmoja kama ilivyoonekana ameperform vizuri na wame create dish ambayo hata wenyewe walikuwa hawako familiar nayo. Kitu ambacho tumekipata kutoka hicho ni kwamba of course washiriki wetu wana ubunifu, wanajua kujituma, wanajua kujiongezea maarifa kama tulivyowafundisha. Lazima ukifika kwenye set, fungua akili yako, toka nje ya box, tengeneza kitu kama ulivyoambiwa. Hata kama ukijui, you create your own version. So for the first task, hicho ndio kilichotokea. So for us judges tumefanikiwa 100%. For the second one, tulitaka kwanza kuwapa task zaidi ya mbili. But then tukasema okay, they created one nicely, so let's just give them one more and see from these two ni nani ambaye atapita kile kitu ambacho tunataka kukiona. So tukawapa dessert. Dessert ni kitu ambacho sio mara ya kwanza wao kutengeneza, na tukawapa room kuangalia sasa creativity yao. Kila mmoja abuni dessert anayotaka yeye mwenyewe. Mwisho wa siku I think kilichotokea, one of them panicked, akampa mwenzie nafasi ya urahisi. So all the best for the finale, and Pierre, it has been a pleasure having you. Ume represent vizuri sana Kenya mpaka kufikia top 3 was not easy. So you should be proud. Mpaka leo hapa you are fighting and you made it through. The only thing, the taste and the presentation. But you fight it and fight it and fight it. And I'm really proud. Me as a chef, I am really proud. That's why I was standing beside you while you are cooking here. Sikutaka uvunjike moyo, and I don't like to see people fail. And you prove it to everybody you're not a failure. So you don't even have to cry. Seriously, come here, brother. You made it, man.
Kwangu leo ni uchungu kutoingia kwenye finali. I had so much hopes nitafika kwenye finals, but leo kwenye set mimi mwenyewe sijui ni nini ili happen, na nikukubali tu, but nahisi vibaya kweli, although mimi nawatakia kila la heri, natamani ningekuwa kwenye ile finali, but ni mashindano. Mashindano kuna mshindi na kuna ambaye anashindwa. Leo ilikuwa ni zamu yangu niondokee mashindano kama wenzangu, but mimi nashukuru nimepambana iwezekanavyo kwa kadri ya uwezo wangu, na namshukuru Mungu.
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa nafasi alionipa. Wote tumeona kipindi kilivyo kuanzia mwanzo mpaka hapa. So sio furaha tu peke yake najisikia, niko emotional kidogo kwa sababu pia ni furaha kwa sababu lengo langu lilikuwa nije kwa ajili ya kupambania ushindi. Lakini ni kama ulivyoona vita ilivyokuwa sio rahisi. Ingeweza kanikuta mimi pia, lakini ndio maana nasema ni Mungu tu amenipa ile leo kidogo nimerelax kwa sababu nilikuwa nimeshaona mimi mpaka kufika hatua ya watu watatu tayari mimi ni mshindi kulingana na watu ndio wakuta wako hapa, aina ya watu aina gani, na nikijiangalia na mimi mwenyewe nilipotokea naona kabisa okay, hawa watu wameniacha kwa level fulani, lakini nitapambana. Na nilikuwa na hope, nilikuwa na imani. Hata ukiangalia siku ya kwanza audition ile ya kwanza ulifika Dar, nadhani swali uliniuliza nikakwambia mimi naenda kushinda. Unajua ile yani Mimi nilikuwa naamini kwamba we aim higher, aim kule mbali, hata kama hutafika pale kwenye ule mlango au exactly pale, lakini utakaribia pale, unajua. Kwa hiyo sikutaka kusema bana hata nikiingia top 5 fresh, mimi nilisema nitakuwa wa kwanza.
Cha kwanza ambacho nilikuwa nifanye kingeweza kutoka direct to the finals. That's 100%. I was very, sababu ni kitu niliwaza venye nilisikia tu dessert, na ni kitu ambacho nimezoea kukitengeneza mimi mwenyewe, na niko sure 100% kingenipeleka mpaka finals, but mistake inafanyika, unakubali mistake yako na unaimeza kimwanaume kichef. Makosa yakifanyika unaendelea na maisha. Ni tabasamu ya uchungu lakini.
Ni ngumu kidogo, lakini haina jinsi, inabidi iwe hivyo ili mtu mmoja aende, mmoja abaki. Fainali kutakuwa kuna vitu tofauti pia. Kama nilivyoahidi last week, nikasema wiki ijayo nusu finali tutakuja vingine na tutakuja tofauti. Umeona surprises zilivyotokea. Baadaye washiriki wamejitahidi, wamefanya kwa uwezo wao. Tumewapa task ambayo ilikuwa ina ugumu lakini ilikuwa na technique. Pia ilikuwa inataka masikilizano kidogo, tusikilizane alafu vitu viende. Aloscore amescore, tunashukuru. Pia imekuwa easy kwetu sisi kuwapata watu wawili.
For next week sasa mambo yatakuwa magumu zaidi because for those two ambao wameingia finali, they are all good, wamepata training nyingi, wamepitia vitu vingi, so we'll give them a task ambayo tunajua hii mtu atakayeshinda kweli atatu represent sisi kama Mkali wa Jiko season 4.
Bado tuko na washikaji zetu mabingwa madigala ambao wanahakikisha mpaka kwenye fainali wataendelea kuwa pamoja na sisi, Said Salim Bakhresa and Company Limited, Oryx Gas pamoja na Swahili Rice, Bagamoyo Sugar, Asas Diaries, Ecstasy Spice pamoja na Golden Four. Hawa wote sasa kwenye fainali utashuhudia kuanzia set iko tofauti, taski ziko tofauti, production yenyewe itakuwa tofauti, mimi mwenyewe nitakuja kitofauti, judges na washiriki watakompete kitofauti. Mimi nategemea hata wewe mwenyewe ukikaa nyumbani ukae kitofauti. Nataka kwenye Jumamosi inayokuja uite washikaji, watu, ikiwezekana toa TV hata nje. Hii si ndo finali bwana, wiki ijayo. Toa TV nje, majirani nao waenjoy. Au bana, tukutane Jumamosi kwenye grand final ya msimu huu wa 4 wa Mkali wa Jiko, 3 kamili za usiku kwenye hapo hapo UTV. Mimi naitwa Main Chef Jivas. Asante, usiku mwema.
Mkali wa Jiko msimu wa 4 inapewa nguvu na Said Salim Bakhresa and Company Limited, Asas Diaries, Oryx Energies, Bagamoyo Sugar, Swahili Rice, Ecstasy Spice na Golden Fork.